Je, unaweza kuiaga afisi yako saa 10 alfajiri na kurejea majira ya saa 1 asubuhi usipate hata lepe la usingizi? Basi waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich amelazimika kufanya hivyo. Tulipokutana naye leo asubuhi alikuwa mwingi wa shughuli, akionekana kuikagua nakala ya bajeti kwa umakini, nia yake ikiwa kuhakikisha hamna doa, pamoja na kujifahamisha jinsi angetoa hotuba yake bungeni kuhusu jinsi taifa litagharamia bajeti ya shilingi trilioni 2.1, bila shaka bajeti kubwa zaidi tangu uhuru. Saa 2 baadaye waziri akaondoka afisini mwake, sio kupata lepe la usingizi, ila katika safari kuelekea Ikulu katika kikao cha baraza la mawaziri kuhusu bajeti.
Mariel?
How is the day?
Good? Is everything?
You ready with everything?
Yeah, I'm going to brief cabinet.
Okay.
Yeah?
And then after that you go to Parliament.
Yes. No, I'll come back here and then Parliament.
All right. Mwendo wa saa 7 mchana waziri akarejea afisini mwake katika matayarisho ya mwisho mwisho. Katika makao ya jengo la hazina, usalama uliimarishwa si haba, huku Wakenya wakitizama kwa mbali. Akiandamana na mwenzake wa ugatuzi na mipango Anne Waiguru, Waziri Rotich akawasili na sanduku la bajeti, sanduku lililoonekana kubeba maazimio ya serikali kiuchumi kwa mwaka mmoja ujao, waziri akisema ni bajeti ya Mkenya wa kawaida.
It's still for wananchi, definitely, and covering many areas, and just go and wait and see how it will cover wananchi.
Kinyume na sherehe maalum za zamani za siku ya bajeti, kwa mara ya tatu sasa Waziri Rotich alipokelewa bungeni kwa vigelegele tu kutoka kwa wabunge. Bila shaka siku ya Waziri Rotich ni iliyojawa na uchovu, ukiwa gharama ya kutosheleza mahitaji ya Wakenya ambayo si haba yatakayofadhiliwa na rasilimali nadra. Sam Gituku, Citizen, Nipashe.